Mwongozo wa kujifunza Biblia, Julai 22, siku ya Alhamis. Mada inasema ndoa na useja. Uthibitisho wa Paulo kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, Wakorintho wa kwanza sura ile ya 6 ya 19, unatokea katika muktadha wa onyo dhidi ya uasherati. Kuwa hekalu la Roho ndiyo njia pekee ya kuishi maisha matakatifu. Kanisa ni jumuiya ya Kikristo inayojitofautisha na mazingira yanayowazunguka. Ni kuwepo kwa Roho Mtakatifu ndiko kunafanya hilo liwezekane. Soma Wakorintho wa kwanza sura ile ya 6 ya 19 hadi sura ya 7 ya 9. Kifungu hiki kinafafanuaje zaidi juu ya jinsi mtu anavyoweza kutumia amri ya kuikimbia zinaa? Wakorintho wa kwanza sura ile ya 6 ya 18. Kuna masomo muhimu kuhusu hali ya kingono katika Wakorintho wa kwanza sura ya 7. Kwa kukisia, sura hii inaweza kugawanywa katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, maelekezo kuhusu ndoa, Wakorintho wa kwanza sura ile ya 7 aya kwanza hadi 24, na sehemu ya pili, maelekezo kuhusu useja, Wakorintho wa kwanza sura ile ya 7 aya 25 hadi 40. Wakorintho wa kwanza sura ya 7 inatusaidia kuelewa kwamba kuzungumza juu ya hali ya kingono ni lazima na muhimu. Hata hivyo, tunaposoma Wakorintho wa kwanza sura ya 7 ni lazima tukumbuke kwamba Paulo anajibu maswali mahususi kuhusiana na masuala yanayojitokeza katika kanisa la Korintho. Vinginevyo, kauli zingine zinaweza kusababisha wazo kwamba ana mtazamo duni kuhusu ndoa, jambo ambalo si kweli. Timotheo wa kwanza sura ya 4 ya kwanza na aya ya 3, Timotheo wa kwanza sura ya 5 ya 14, pia Waebrania 13 aya 4. Kwa ajabu, amri ikimbieni zinaa katika Wakorintho wa kwanza sura ya 6 ya 18 inawekwa katikati ya wazo la kuungana na Kristo, Wakorintho wa kwanza sura ile ya 6 aya 17, na kuwa hekalu la Roho, Wakorintho wa kwanza sura ile ya 6 ya 19. Je, kuna njia bora zaidi ya kuikimbia zinaa? Bila shaka hakuna. Pia Mungu aliumba ngono, lakini inapaswa kufurahiwa katika ndoa pekee. Ngono ni upendeleo wa wale walio katika ndoa ya mtu mume na mtu mke, ndoa ya pekee inayoruhusiwa katika Biblia. Anaposema ikimbieni zinaa, labda Paulo alikuwa anakumbuka kisa cha Yusufu. Mwanzo sura ile ya 39 aya ya 6 hadi 18. Biblia inasema kwamba kabla ya kushawishiwa kwa tamaa ya mke wa Potifa, Yusufu akakimbia nje. Mwanzo 39 ya 18. Hili linatajwa si chini ya mara 4 katika Mwanzo 39 ya 6 hadi 18. Biblia haisemi moja kwa moja, lakini inadokeza kwamba Yusufu alisubiri kuwa na uhusiano wa kingono katika ndoa tu. Mwanzo 41 aya 45. Alikuwa mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu. Mwanzo sura ile ya 41 aya 38. Na alitaka kufanya yaliyo mema machoni pa Mungu. Sisi kama kanisa tunawezaje kujilinda dhidi ya maoni potovu juu ya hali yanayotawala utamaduni? Hii ni Julai 23, siku ya Alhamis, mada ikisema ndoa na useja. Kumbuka hili ni somo la 4 linalosema dhambi katika kanisa. Kesho tutajifunza zaidi. Na huo ndio mwisho wa tafakari ya mada hii. Mungu atubariki sote.